Ya usafiri wa umma wamepunguza nauli ya safari za kuelekea mashinani kutoka jijini Nairobi baada ya serikali kuondoa amri ya kafyiu nchini.
Amri hiyo iliondolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye sherehe za Mashujaa za mwaka huu imewezesha Wakenya kusafiri maeneo tofauti nchini usiku na mchana tofauti na hapo awali. Ripoti hiyo imeandaliwa na Indakwa Were.
Miezi ya Oktoba na Novemba, Wakenya wengi hufunga safari kutoka jijini Nairobi na miji mingine kuelekea mashinani ili kujumuika na wapendwa wao kusherehekea sherehe za Krismasi. Miezi hii miwili huleta faraja kwa wahudumu wa mabasi yanayowasafirisha Wakenya kwenye maeneo tofauti nchini, kwani biashara ya usafiri hunoga wakati huo. Lakini kwa msimu wa sasa hali hiyo ni tofauti, kwani watu wachache wanasafiri kuelekea mashinani kwa sherehe kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na mapato duni. Patrick Kibet ni meneja wa trafiki wa kampuni ya mabasi ya Guardian Angel kwenye kituo cha mabasi cha Railway jijini Nairobi. Kibet anahoji kuwa Wakenya wanasafiri sehemu za mashinani si kwa sherehe za Krismasi bali shughuli zingine zinazowalazimu kama vile mazishi ya wapendwa wao na kuhudhuria masomo au biashara.
Okay. Hali ya kazi tunaweza sema si mbaya vile, kwa maana tunaona mwangaza, watu wameanza kuja kusafiri, wale haswa wa usiku, kwa sababu ulikuwa unaona curfew vile ilikuwa iliweza kuadhiri watu wengi. Lakini changamoto ambayo tunapata ni kwamba wakati huu sasa unapata kwamba watu hawana pesa kwa sababu ya mambo ya school fees, mambo ya shule ambaye imeshika kila mtu.
Ya Busia.
Naelekea Busia.
Yeah.
Naam, hali ya usafiri namna gani?
Hali ya usafiri saa hii iko sawa kulinganishwa na wakati ya kafyu. Juu wakati ya kafyu fare ilikuwa 1500, lakini saa hii tumepunguziwa hadi 1200.
Meneja huyo ameongeza kuwa idadi ndogo ya wasafiri kwenye mwezi wa Oktoba ndiyo ya chini zaidi kwa rekodi za kampuni hiyo kwa miaka 5 iliyopita. Kampuni tofauti za mabasi zimelazimika kupunguza nauli baada ya sheria ya kafyu kuondolewa na Rais Uhuru Kenyatta nchini kote na safari za usiku kurejelewa.
Serikali ilifanya vizuri kuondoa kafyu, lakini naona pesa inakosa watu. Traveling ni kazi ngumu, watu hawana pesa ya kutembea na magari sometimes inaenda bila watu, watu wachache, kwa sababu watu wamesoroteka, hakuna.
Nauli hizo zimepunguzwa kwa kiwango cha wastani cha asilimia 20 kwenye sekta hiyo ya usafiri, huku Wakenya wakikumbatia nauli hizo.
Mi nashukuru sana serikali yetu ya Kenya imeweza kutuondolea kafyu. Tukitaka kwenda ushago usiku tunaendea, yani sasa mfanya biashara kama mimi nikitaka kuendea mzigo kule chini naenda usiku narudi mchana, ama naweza enda mchana narudi usiku. Nashukuru sana hii serikali yetu ya Kenya.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wasafiri tulioweza kutangamana nao kwenye kituo hiki cha mabasi cha Railway Station. Jina langu ni Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Naam, huyo ni mmoja wetu Indakwa Were na taarifa ya kina. Shukran sana Indakwa Were. Mtazamaji, kumbuka kulonga nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook na Twitter.